Ikiwa rais amechagua kujenga nyumba ya Mungu, yeye hafai kuzuiliwa kwa vyovyote vile, kwa sababu rais ni Mkristo. Kwa hivyo wakati anajenga nyumba ya Mungu, haifai tena anyoshewe vidole vya lawama kwamba wewe unajenga nyumba ya Mungu kwa nini? Kwa maana kutoa ni moyo wa mtu. Kwa hivyo ikiwa mtu yeyote yule, kuna hata Wahindi ambao mi najua wamejenga makanisa, wamejenga nyumba ya Mungu na hawajaulizwa. Sasa rais akijenga nyumba ya Mungu ni vizuri watu pia waunge mkono, maana anatoa kwa moyo wake na anatoa kwa kupenda kwake pasipo na kulazimishwa. Hatuwezi kupinga matoleo kanisani kwa sababu mtu akitoka kwake anakuwa amejua ni kitu gani anaenda kufanya kanisani. Kwa hivyo hatuwezi kupinga kwamba hatutaki haya matoleo, hatutaki haya. Na mara yote nimeambia watu katika hata chombo cha sadaka hakuna vile utaweza kuchagua ujue hii pesa ilitoka kwa mlevi, hii pesa ilitoka kwa msharati, hii pesa ilitoka kwa mwizi, hii pesa ilitoka kwa fulani. Hakuna vile utagawanisha, maana zikishafika kwa chombo cha sadaka basi zinaombewa na zinatakazwa kwa kazi njema ya kanisa. Kwa hivyo inakuwa vizuri sana tuweze kuachilia nafasi hiyo ya kutoa, mtu afanye kulingana na vile moyo wake umependa. Mtu akitoa kwa moyo wake basi inakuwa baraka, na kwa kuwa yeye ni rais wa taifa ile, anafaa kuongoza kwa mfano. Tumeona marais waliotangulia pia, Moi alikuwepo, alijenga makanisa na tunajivunia uhuru wa kuabudu ambao tuko nao katika taifa la Kenya. Kwa hivyo kwangu mimi ningependa kusema kwamba mtu anapotoa tusinyoshe vidole vya lawama kwa ajili ya matoleo ambayo mtu ametoa kwa moyo msafi.
Thank you sana Pastor Magomere, Isaac Magomere, bado tuko na wewe, bado niko na swali la mwisho tukizungumza.
Wazito TV.